Baada ya utabiri wa Nabii Yeremia Mollel hasa kuhusiana na machafuko ambayo yamekuwa yakiendelea nchini Kenya, sasa leo Jumapili pia ameweza kutoa kile ambacho ameonyeshwa na Mwenyezi Mungu hasa kuhusiana na utabiri wa machafuko mengine ambayo yanaweza kutokea huko Ufaransa. Sasa amesema kuwa wakati taifa la Kenya likielekea kuwa shwari, sasa kikundi kingine kitaibuka sasa huko nchini Ufaransa ambapo wataendeleza maandamano, na amesema maandamano hayo yatakuwa ni zaidi ya yaliyotokea nchini Kenya. Je, hayo ambayo Mungu amemuonyesha nabii huyu Yeremia Mollel, je, yatatimia? Kama tunavyojua kwamba mambo mengi manabii wamekuwa wakitabiri na hakika yanatimia. Sasa kuna utabiri mwingine ambapo ni ya Ufaransa. Je, nini kitatokea katika taifa hilo? Lakini pia ameomba waombaji kuendelea kujikita kwenye maombi, kuombea mataifa ya Afrika pamoja na nchi ya Ufaransa, hasa kuhusiana na kile ambacho ameonyeshwa na Mwenyezi Mungu. Mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo Update.
Ya vurugu. Kabla Kenya hawajaanza kuleta shida, wakati walikuwepo siku hiyo nikiongea hapa. Fanya hivi kama ulisikia. Sasa wakati Kenya wanakaribia kumaliza shida, ninaiona Ufaransa wakienda kuleta shida kubwa sana. Watapigana wao kwa wao, na hiyo vita watatafuta kuingia Ikulu. Ufaransa wanatakiwa waombe Mungu, waingie kwenye maombi ya kuishinda hiyo vita. Ya Kenya ni ndogo. Ufaransa, Bwana aliniambia jana, juzi na jana, kuna shida huko, watainuliana silaha wao kwa wao, wao kwa wao, wataanza maandamano, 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 wataingia mpaka Ikulu wakitaka kumng'oa kiongozi wao. Kiongozi wa Ufaransa, amka, kwako kuna shida. Familia hapa leo, Mungu ananiambia hiyo familia hiyo, my Father, my Lord, Rimo Santara na Makoria, ninaona familia hiyo milango yote imefungwa, wote wanakufa wote, sioni mtu anaishi pale. Kama kuna mtu wa hiyo boma hapa, leta. Ninaona, nimesikia sauti, naona niko kwenye ardhi ya kwenu, milango ya nyumba zenu zote zinafungwa. Ninaona majeneza zimepangana, hakuna mtu ataishi pale, hayupo, hayupo. Leta na huyo analia. Laiti Mungu angewafungua macho ya rohoni, mungenisikiliza leo, mungenisikiliza leo. Malango yenu ninaona zikifungwa zote, mtakuwa mnazika mwezi wa 12 na mwezi wa 6 na mwezi wa 7. Lazima mzike mara tatu mara 4 kwa mwaka. Majira yenu iko hapa. Ngoja nikwambie, Yesu alisema mioyo yenu ni migumu. Laiti mwanadamu angekuwa anasikiliza asingekufa. Ngoja wanyamazishe nizungumze nao. Peleka maiki hapo. Hii familia unaona hata kuku wa miguu miwili habaki. Ninaona mzee mmoja aliyesimama, kuna kitu anawadai. Msipompa mtaenda ardhini wote.
Sasa hebu ongea na huyu, peleka maiki hapo hapa. Huyo hapo, mwambie asimame. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Tumaini kutoka Kibululu.
Wa wapi? Wewe unahusikaje na hiyo familia? Ni
Familia ya mjomba wangu ameolewa hapo hapo yenye tulivyotoka, kuna msiba, kuna kijana amefariki saa hii.
kuna kijana amefariki saa hii. Kwa hiyo wale ni wajomba zako. Haya, nikuulize, huwa mnazika mara ngapi kwa mwaka?
Mtumishi, mimi sijawakariri.
Haya, haujawakariri. Nani yuko karibu na hilo boma? Nani yuko karibu? Haya, muulize huyo sasa, muulize mnazika mara ngapi kwa mwaka?
Najua babangu mdogo amefariki leo, mdogo wangu amefariki.
Sisikie hata. Nisaidie wewe unaishikilia maiki.
Wanazika mara mbili kwa mwaka.
Mara mbili kwa mwaka.
Na juzi baba yao mdogo amefariki, leo tena mdogo wake.
Baba yao amefariki mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 6.
Mwezi wa sita. Mwezi wa sita. Mwezi wa sita mwaka jana, mwaka huu. Mwaka jana. Na leo mdogo wenu tena kafa. Ndani ya miaka mingapi mmefululiza kufa? Sasa tunakata shortcut. Mimi nataka wazee wa hilo boma na wamama wa hilo boma, hata kama wako kwenye msiba, waje hapa leo. Kama hamtaki, nendeni na mambo yenu. Yesu ananiambia hivi, mweleze mtu uovu wake, akikataa umenawa nini? Damu yake sitaidai wapi? Mikononi mwako. Haleluya! Piga Yesu makofi. Muongezee Bwana makofi. Haleluya. Punga mkono wako kama uko hapa. Nikwambie kitu, sauti ya nabii usipishane nayo, utakwenda tu. Akikwambia funga, we funga. Akikwambia kaa, we kaa. Akikwambia hii ni kukimbia, we kimbia tu. Amen. Na mimi sina faraja. Mungu jana akaniambia hivi, kwa sababu wachawi wanatesa watoto wangu, Jumanne nitaleta ndoo hapa, ile ya chuma. Utaandika mtu yeyote ambaye anafuatilia maisha yako, au kama hujui jina unaandika hivi, fuatana nao wanaonitesa. Na kuambia tutachukua hayo majina, tutayaombea, tutazika ardhini. Hatavuka mwaka huu. Haleluya. Amen. Wewe mwenzako amekukosea nini? Hata kama amekukosea, mtengeneze, usimwendee mtu kwa mganga wala kwa mchawi. Tengeneza, mkae kwa amani. Amen. Mwambie jirani yako, kama wewe ni adui yangu utaenda ardhini, utaniacha.